Promover TV, a home of testimonies.
Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Leo tunakuletea ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Apostle Abraham Yakubu kutoka nchini Nigeria. Ushuhuda unaoeleza kuhusu kumbi 23 za hukumu baada ya kifo. Apostle Abraham Yakubu alipata ajali ya barabarani na kufa baada ya kufikishwa hospitalini. Na huo ukawa mwanzo wa safari yake ya mbinguni na kuzimu, ambapo alishuhudia maono mbalimbali ikiwemo kumbi 23 za hukumu baada ya kifo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, ulishawahi kuona ushuhuda wake tulipopata nafasi ya kuzungumza naye tulipokuwa nchini Kenya. Na kwenye ushuhuda wake ulikuwa na sehemu tatu, alitueleza kuhusiana na ziara yake ya kuzimu na mbinguni. Lakini ushuhuda huo haukufika mwisho kueleza jinsi gani alivyofika huko na kurejea katika mwili wake. Lakini leo utafahamu kwa undani jinsi alivyorejea duniani pamoja na mambo mengi ambayo hakuyaeleza katika ushuhuda uliopita. Karibu sana ili ufahamu kwa undani kuhusiana na ushuhuda huu mzito ambao ni mwendelezo wa sehemu ya 4 na ya 5 na kuendelea kwa wale waliotazama sehemu zilizopita. Mimi ambaye nitasimulia ushuhuda huu, jina langu ni Eric Audax. Ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi na simulizi nyingi kama hizi, usiache kutembelea chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER TV. Karibu.
Sasa tuendelee. Hukumu ya mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu alifanya kazi ya huduma kanisani kwa miaka 36. Alikuwa mwanzilishi wa kanisa na mwangalizi mkuu wa kanisa hilo, General Overseer. Miaka yote 36 alikuwa akihubiri maisha ya utakatifu na haki ya Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu alisogezwa mbele ya malaika kwa ajili ya hukumu. Kama kawaida, malaika alimpekua kwa jicho lake la kutisha, kuanzia kichwani kwenye nywele zake mpaka miguuni kwenye vidole vyake. Kisha akaangalia kwenye screen. Dhambi ndogo sana ya hasira ikaonekana kwenye hiyo screen. Nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Nasema hivi, dhambi ndogo sana ya hasira ilionyeshwa kwenye ile screen. Sisemi dhambi ndogo sana ya ufuska au dhambi ndogo sana ya wizi au dhambi ndogo sana ya uzinzi au ile ya ugomvi au ya ulevi. Hapana, nasema dhambi ndogo sana, tena ndogo sana ya hasira ilitokea kwenye screen. Na ilipoonyeshwa, malaika akamuuliza kwa sauti kubwa, wewe mtumishi wa Mungu, pamoja na mateso uliyoyapitia hapo duniani, ukilala na njaa siku nyingine na siku nyingine ukipata chakula kidogo, ukifunga na kuomba, ukikesha katika maombi usiku kucha, kwa nini umeruhusu hii dhambi ndogo ya hasira uje nayo mahali hapa? Kwa nini hukuiondoa kabla ya kuja hapa? Mtumishi wa Mungu alikuwa anatetemeka huku akisema, tafadhali, tafadhali, ni shetani tu. Malaika akamwambia, nikimuita shetani utamwambia maneno hayo kwamba ndiye aliyekufanya ushindwe kuiondoa dhambi ya hasira. Mtumishi wa Mungu akasema, ndiyo, nitamwambia.
Malaika akainua mkono wake wa kushoto na mara shetani akatokea, mrefu mweusi, na alivaa kanzu ndefu yenye rangi nyeusi na nyekundu siku hiyo. Malaika akamwambia, Lucifer, unamjua mtu huyu? Mungu, sikutaka kabisa kurudi duniani. Ni wewe uliyesema ni lazima nirudi. Niliongea maneno haya huku nikilia moyoni. Lucifer akamsogelea mtumishi wa Mungu, akamwangalia usoni, kisha akasema, ndiyo, namfahamu. Umeharibu kazi zangu nyingi. Malaika akasema, kwa nini alipotaka kuacha dhambi ya hasira wewe haukumruhusu aiache? Shetani akamsogelea mtumishi wa Mungu akamwambia, hebu niangalie usoni na angalia nguo nilizovaa leo. Upande mmoja wa nguo hii ni rangi nyeusi na upande mwingine ni rangi nyekundu. Ninazo nyingi nguo hizi. Je, siku ulipotaka kuiacha dhambi ya hasira ambayo mimi sikukuruhusu uiache, nilikuwa nimevaa nguo za namna gani na rangi gani? Mtumishi wa Mungu hakujua aseme nini. Alibaki anashangaa huku analia na kuomboleza na kumbembeleza malaika, tafadhali, tafadhali nisamehe, tafadhali naomba unihurumie. Malaika kwa sauti kuu akasema, sina mamlaka ya kukuokoa. Mtumishi wa Mungu akaendelea kusema na kulia sana huku akiomba asiangamie na wamuonee huruma katika ukumbi ule. Kisha sauti ikatoka mbinguni. Nilisikia sauti hiyo wakati nikibubujikwa na machozi. Tukasikia sauti ikisema, ondoka! Upepo ulikuja ukamnyanyua juu mtumishi wa Mungu, huku akipaza sauti yake kwa uchungu, akilia na kuomboleza kwa sauti yake yote. Alikuwa akiangalia kwa hofu kubwa mno, huku akiendelea kulia na kusema, naomba mniokoe, naomba mniokoe, nimeshakatiliwa mbali, nimeshalaaniwa. Upepo ukamtupa nje na kuelekea Jehanamu. Tumia hekima, yakimbize maisha yako, usifanye utani na hukumu iliyoko mbele yako. Mungu hana heshima na mtu yeyote siku ya hukumu. Inua mikono yako yote miwili kwa Mungu. Mlilie Mungu kwa dhambi zako zote, mwambie akuokoe na kukuosha dhambi zako kwa damu yake yenye thamani. Akusafishe dhambi zako zote ulizozitenda hapa duniani. Mwambie sitaki kufa na kwenda Jehanamu. Mwambie Bwana, nioshe kabla sijachelewa. Tumia hekima yako yaokoe maisha yako ya thamani. Ilipofika zamu yangu ya hukumu, kabla jina langu halijatajwa, nikiwa nimeshajihukumu mwenyewe, nilijiambia, Abraham, siku zote za maisha zina mwenyewe, na leo mwenye nazo amefika. Nilijua jinsi nilivyokuwa nikiishi maisha yangu kabla sijaokoka na kupata rehema za Mungu kama wengi wenu ambavyo leo mmepata rehema zake. Malaika alipoliita jina langu, Ibrahim Yakubu, niliitika naam. Kabla sijafungua mdomo wangu kusema naam, tayari nilikuwa mbele ya malaika wa hukumu. Lile jicho lake liliponigeukia likaanza kama vile unavyoweza kuizima tochi. Sura ya malaika ikageuka kuwa nzuri na tabasamu. Akanishika mkono na kusema, endelea. Ninakuombea siku hiyo utakapofika kwenye ukumbi wa wokovu, neno utakalolisikia kutoka kwa malaika wa hukumu liwe endelea, kwa jina la Yesu Kristo. Sikuamini masikio yangu. Mimi nimeambiwa endelea au wamekosea? Nikageuka kuangalia nyuma, malaika alikuwa anaendelea na hukumu kwa mtu mwingine. Nikaendelea kutembea katika njia nyingine inayotoka pale ukumbini, ukumbi wa hukumu ya wokovu. Nikafika katika ukumbi mwingine. Nimekwisha kuwajulisha kwamba kumbi za hukumu utakazozipitia kabla ya kufika ufalme wa Mungu Ni kumbi 23. Ukumbi huu unaitwa ukumbi wa madai na marejesho. Ndugu zangu, marejesho ni ya kweli tena kabisa. Maana ya marejesho ni wewe kurudisha kitu ambacho sio cha kwako. Kitu chochote ulichochukua na kukifanya kuwa mali yako na wakati sio chako, ni lazima ukirudishe kwa mwenyewe. Kama mlikubaliana jambo, yamkini ni kampuni ama kugawana sawa. Kama hujafanya hivyo na kudhulumu haki ya mwenzako, ilo nalo ufikapo mbinguni utahukumiwa. Kama ulichukua viatu ambavyo si vyako, nguo, leso, Biblia, handbook ambayo sio ya kwako na ipo ofisini kwako au nyumbani kwako, rudisha kwa mmiliki halali. Kama wewe umezoea kudhulumu hata haki ama pesa ya mtu kwa madai ya kwamba una haki kuzidi mwenzako, basi nayo pia ni lazima urudishe, maana katika ukumbi huu wa hukumu ya madai na marejesho, basi mahali hapa hutaweza kupenya, utaenda Jehanamu. Kitabu cha Ezekieli sura ya 33 mstari wa 11 hadi 17 katika Biblia inasema, kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mwenye mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi wala hatakufa. Nilipata mwaliko toka kwa mtumishi wa Mungu kwenda kushiriki mkutano wa Injili katika mji wa ibada. Mkutano ulikuwa unachukua siku 3. Nilikubali na kujiandaa tayari kwenda kwenye mkutano huo. Siku nilipokuwa najiandaa kuondoka, mtumishi mwenzangu alikuja nyumbani kunitembelea. Kwa jina lake alikuwa anaitwa Ikukwenji. Maana yake kuna kufa mara mbili kiroho na kimwili. Kila mtu atakufa siku moja. Kama vile ulivyozaliwa, ipo siku pia utakayotangazwa kuwa umekufa. Na baada ya kutangazwa kuwa umekufa, hiyo ndiyo topic tunayoendelea nayo kuizungumzia hapa. Hapo ulipokaa ukisikia ushuhuda huu, kama ulikuwa muoga wa kifo, basi acha kuogopa kuanzia sasa. Biblia inatuambia kuwa kifo ni mojawapo ya ushindi. Usikiogope kifo, kwa sababu kufa ni lazima, na sisi wote tutakufa siku moja. Kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 14 na mstari wa 14 inasema, kwa kuwa hatuna budi kufa, nasi tu kama maji yaliyomwagika chini, yasiyowezekana kuzoleka tena. Lakini baada ya hapo, nini hasa kitatokea na utaishi wapi? Ikunkweji aliamua kufuatana nami kwenda kushiriki mkutano wa Injili. Kipindi hicho nilikuwa na mtoto mdogo wa miezi 3. Nilimchukua toka kwa mama yake, nikamweka begani kwangu, nikaanza kumwambia, ninakwenda ibada kwa ajili ya kazi maalum. Tafadhali usimsumbue mama yako wakati mimi nimeondoka. Nilimrudisha mtoto kwa mama yake. Mama yake alipomchukua tu, mtoto akaanza kulia. Nikamchukua tena akanyamaza. Nilipomrudisha kwa mama yake akaanza tena kulia kwa nguvu zaidi. Nikamchukua. Ikunkweji akaniambia, hebu mrudishe mtoto kwa mama yake na sisi tuondoke, muda umekwenda. Nikamrudisha mtoto kwa mama yake na mtoto akaanza kulia tena kwa nguvu zaidi. Nilimshangaa mtoto, lakini mtumishi wa Mungu akanikatisha mshangao wangu. Akanishika mkono na kuniambia, twende tuondoke. Tuliondoka, lakini moyoni mwangu nilikuwa sina amani, ila nilijikaza kiume. Tulipofika ibada usiku ule, tulikuwa na programu ya maombi. Uwepo wa Mungu ulidhihirika na kutawala katika programu yetu. Sisi wote tulifurahi sana. Niliporudi katika chumba changu cha kulala, nilipofikia, kumbukumbu ya tukio lile la mtoto kulia wakati najiandaa kuondoka likanirudia tena. Nikampigia mtumishi wa Mungu na kumwambia, kesho narudi Lagos. Mtumishi akashangaa, kwa nini unataka kurudi?
Tumekualika kwa siku 3 na hii ndiyo siku ya kwanza tu. Nikamwambia, ndiyo nafahamu, lakini si unakumbuka jinsi mtoto alivyokuwa analia wakati tulipokuwa tunaondoka? Ikunkweji akacheka, akaniambia, utakaporudi nyumbani kwako utakuta mtoto amelala ama pengine anacheza. Nikamwambia, kaka yangu, kesho ni lazima niondoke nirudi Lagos. Siku ilipofuatia asubuhi na mapema, nilichukua begi langu na nikampigia simu kumuaga. Akaniuliza, unaenda wapi? Nikamjibu, naenda Lagos kama nilivyokuambia jana. Akashangaa, akajaribu kunishawishi nisiondoke, lakini wapi? Nilikuwa nimeshaamua. Sikumtii kabisa, pamoja na kuwa alikuwa na umri mkubwa kunishinda na pia kiroho alikuwa mkubwa kwangu. Nilitakiwa kumsikiliza, lakini sikufanya hivyo. Basi baada ya kuona kwamba amenibembeleza kiasi cha kutosha na mimi sikuonyesha ushirikiano, aliamua kunisindikiza kwenda stendi. Tulipofika niliona basi jeupe likiwa limepaki. Niliingia ndani ya basi hilo bila hata kuongea na Mungu. Nilienda kukaa siti ya mwisho kabisa. Nilisukuma kioo cha dirisha na mtumishi wa Mungu akaja dirishani kuja kuniaga. Hata hivyo akaniambia, kuna kitu kinaniambia moyoni mwangu usiondoke kwenda Lagos, hata sijui ni nini. Nikamwambia, ondoa hofu kaka yangu, saa 9 tu nitakuwa nimesharudi kwa neema ya Mungu. Sikusema kwa mapenzi ya Mungu. Hata wewe bila shaka umezoea kuzungumza hivyo kama mimi. Utadhani wewe ndio mpanga muda. Muda ulionao ni sasa. Huwezi kujua nini kitatokea baada ya sasa. Baada ya mtumishi wa Mungu kuona kuwa simsikilizi, basi akaniombea na kunitakia safari njema. Tulipeana mikono na akaondoka. Dereva aliingia kwenye gari na safari ikaanza. Baada ya safari muda kidogo, nikasikia sauti inanisemesha, Ibrahim, hili gari litapata ajali na wewe utakufa. Nilidhani ni shetani anacheza na akili zangu. Nikaanza kuomba na kumkemea shetani. Ninakufunga shetani kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukemea, sintakufa bali nitaishi. Rehema za Mungu zilikuwa nami siku ile. Ninakuombea nawe rehema za Mungu zikufunike. Amen. Kuna maombi niliyafanya mle ndani ya basi, niliomba hivi: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, dhambi zote ambazo zimefanywa na watangulizi wangu katika ukoo, dhambi zote za mababu, dhambi za wazazi wangu ambazo ndio walionichukua mimba na kunizaa, na dhambi zote ambazo nimezifanya tangu nazaliwa mpaka saa hii leo, muda huu, ninakuomba Mungu nioshe kwa damu yako yenye thamani. Naomba nisafishe kwa damu yako, damu yako takatifu ikanitakase. Nilikuwa nasali kwa dhati sana moyoni mwangu kabisa. Nilikuwa bado naendelea kusali sala yangu. Mara ghafla tairi la upande wa kulia ambako nilikuwa nimekaa likapasuka paa. Hata sijui nini kilitokea hasa. Ninachokumbuka ni kwamba basi lilinyanyuka juu na lilipofika chini tairi zote za mbele zikapasuka. Ndugu zangu, hicho kitu ndicho cha mwisho ninachokikumbuka. Ilikuwa kama vile tulikuwa kwenye mapumziko fulani hivi. Nilipoangalia upande wa kulia niliona watu wengi sana wamelala chini. Niliona magari mengi sana. Niliangalia chombo tulichokuwa tumekipanda. Kilikuwa kimepinduka kikiangalia kule tulikokuwa tumetoka ibada. Vioo vyote vya dirisha vilikuwa vimevunjika vunjika na gari lilikuwa limeharibika sana. Kumbe wakati ule liliporuka juu na tairi la kwanza likapasuka, liliposhuka chini lilipigiza upande ule niliokuwa nimekaa mimi, kwa sababu nilikuwa nimekaa usawa wa tairi lililopasuka. Kwa hivyo nikapigiza uti wa mgongo. Nilipojaribu kusimama nilishindwa.
Kwa sababu kiti kilichokuwa kimekaa mbele yangu kilikuwa kimenibana kifua. Kwa hivyo nilibaki nimebanwa katikati. Niliwaona watu wakipiga kelele, bado kuna mtu ndani? Nilikuwa nikiita, njooni mnisaidie tafadhali. Nilikuwa nikiita kwa nguvu zangu zote, lakini kumbe sikujua kuwa hakuna sauti iliyokuwa ikitoka na hakuna mtu aliyekuwa akinisikiliza. Bwana akasema nami, nilisikia sauti yake, Ibrahim, hakuna mtu anayekuja kukubeba na kukutoa mahali hapo, lakini nitakupa nguvu mwisho uweze kujitoa. Nikapata nguvu, nikasukuma kwa nguvu siti iliyokuwa imenibana kifua, nikasogeza mbele, ikatokea nafasi, nikaweza kujisogeza hadi dirishani, nikaweza kujisukuma na kutokea dirishani. Niliwaona watu wengi wamelala chini wakiwa wameloa damu, wengine wakiwa wamekaa chini, damu zikiwatoka kila mahali katika miili yao. Niliona mtu amesimama mbele yangu, nikamuuliza, nini kimetokea? Yule mtu akaniambia, nyamaza, usiongee. Alikuwa anajua nini ambacho kingeweza kunitokea, lakini niliendelea kumsemesha kwamba awasaidie watu wale ambao damu zilikuwa zikiwatoka, huku nikiamini kuwa hakuna kitu kibaya ambacho kimenipata mimi, na kumuhakikishia kuwa hakuna mahali ambapo nimeumia. Nilimwambia, ngoja nitembee uone. Nilipiga hatua moja bila kujua kuwa ndio nilikuwa najiunga na wale marehemu waliokuwa wakikimbia ambao nimeshakusimulia huko nyuma. Mtu mmoja akapiga kelele, mshike huyo, usimwache anguke, akianguka atakufa. Mtu mmoja akanishika ili nisianguke. Ghafla nikajisikia kiu sana, koo lote lilikuwa limekauka. Nilipiga kelele huku nikilia, naomba maji, maji tafadhali, naomba maji, maji ya kunywa. Mtu mmoja akanikimbilia huku ameshika chupa ya maji. Nilifurahi hata kuyaona yale maji, lakini mtu mwingine akamwambia, ukimpa maji huyo mtu akanywa atakufa hapo hapo, usimpe maji. Ndugu zangu, haya ndiyo maneno ya mwisho niliyoyasikia na ninayoweza kuyakumbuka. Nilikuja kusimuliwa baadaye, baada ya kurudi, kwamba kuna dokta mmoja na mke wake walikuja na ambulance yao. Hawa watu walikuwa na safari yao. Walipokuwa wakipita sehemu ile tulipokuwa tumepata ajali, dokta alisikia sauti ya Mungu ikimsemesha na ilimwambia kwamba kuna mtumishi wangu amepata ajali mahali hapo, nenda ukamsaidie kabla hajafa. Huyo ndiye aliyekuja kunichukua na kunikimbiza hospitalini na ndiye aliyelipa gharama zote za matibabu. Ninakuombea na wewe pia usije kupata ajali katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kaka na dada zangu katika Kristo, mtu akitaka kufa kama ilivyonitokea mimi, na nina uhakika itakutokea wewe pia siku moja. Mtu akitaka kufa, spidi ya kupumua inaongezeka, unaanza kuhema haraka haraka. Ukiona hivyo, jiandae ndugu yangu. Ghafla utavuta pumzi ya mwisho na utajiona umesimama pembeni ya kitanda ulichokuwa umelala. Utaona mwili wako ambao umeuvalisha nguo ukiwa kitandani, na dokta atampa maelekezo nesi akuhifadhi. Wataunyoosha mwili wako, watanyoosha miguu yako, watafunga vizuri macho yako, wataufumba mdomo wako na wataweka pamba puani mwako. Mara tu roho yako itakapoachana na mwili wako, utatoka ndani ya mwili ukiwa uchi kabisa. Ndivyo ilivyonitokea mimi. Nilikuwa uchi. Mimi niliyetoka katika mwili nikiwa uchi, na yule aliyekuwa amelala kitandani tulikuwa tunafanana. Nilikuwa nashangaa nikiuangalia ule mwili uliokufa pale chini.
Najiangalia na mimi, nini kimetokea kwangu? Nilikuwa najiuliza. Mtu mmoja akaja kutikisa ule mwili akasema, huyu kesha kufa tayari. Nikamwendea, wewe, nani amekufa? Hunioni hapa? Huyo mtu hakunijibu. Aliendelea kuongea na mtu mwingine aliyekuwa pembeni yake. Nilitaka kumgusa ili ageuke anione, lakini niliishia kugusa hewa. Mtu mwingine alikuwa anakuja mbele yangu. Baada ya kunikwepa na kupita pembeni, akapita na kupenya katikati yangu. Nikapigwa na butwaa. Nikajaribu kuzunguka zunguka nikiwauliza watu, hivi hamnioni? Hakuna mtu aliyekuwa anajibu wala kunitazama. Nilirudi mahali pale ulipokuwepo mwili wangu, nikauangalia, kisha nikajiuliza, hivi nimekufa? Nilipojiuliza tu hilo swali, ghafla nikainuliwa juu, nikaanza kueleaelea hewani. Nilikuwa nikihangaika jinsi ya kujibalance au kujiweka sawa ili nisianguke, lakini sikuanguka. Nikakaa kwa kitambo katika hali hiyo. Nikaanza kupaa angani, nikipita miti. Spidi iliongezeka na kuwa kasi ambayo sikuweza hata kuidhibiti. Sikia nikwambie jambo, unaweza kudhibiti kila kitu sasa. Unaweza kujiamlia nini unachokitaka, nini unachotaka kufanya kwa sasa, kitu gani unachokitaka, kitu gani unachotaka kula au unachotaka kuvaa. Ipo siku inakuja mbio ambayo hutaweza hata kuamua katika jambo lolote wala kudhibiti kitu chochote tena. Utakuwa unaongozwa na kudhibitiwa kutoka upande mwingine huko. Nilikuwa kwenye spidi kubwa isiyowezekana kudhibitiwa. Nilijaribu kujiongoza lakini wapi? Sikuwa na hayo maamuzi. Hatimaye nilitua chini tii. Hapo chini nilipotua sio kama chini unavyoijua wewe. Ardhi niliyotua ilikuwa kama mchanga wa baharini, ila mchanga huo ulikuwa mweupe zaidi kuliko weupe wa mchanga wa baharini. Ulikuwa umechanganyikana na mawe madogo madogo. Nilikuwa peke yangu. Niliangalia mbele yangu, kulikuwa na utupu usiokuwa na mwisho. Kushoto na kulia hali kadhalika. Hofu na woga vikanishika. Nani amenileta mahali hapa? Nilikuwa najiuliza kwa sauti kubwa, nani kanileta? Wakati nikiwa bado najiuliza hili swali, kwa mbali sana nikaona mtu anakuja. Mtu huyo akanisogelea hadi akanifikia. Alipofika akanishika bega akaniambia, karibu sana bwana mkubwa. Nikamuuliza haraka haraka, niko wapi hapa? Nani amenileta mahali hapa? Kitu gani kimenitokea? Hakunijibu. Aliniangalia na kusema, mwana wa binadamu, angalia mkono wako wa kulia. Nikaangalia mkono wa kulia, hakukuwa na mtu yeyote ila utupu mtupu usiokuwa na mwisho wala mwanzo. Mkono wa kushoto mbele na nyuma hali kadhalika. Akaniuliza, wako wapi? Nikajibu kwa mshangao, kina nani? Akaniambia, wale watu ambao huambia watu wengine hakuna Mungu, wale watu ambao huambia watu wengine wasifanye mapenzi ya Mungu, wale watu ambao huambia watu wanaotaka kumtumikia Mungu zaidi kwamba na wewe umezidi, wale watu ambao wanawaambia watu kuwa Mungu si Mungu anayetisha. Wako wapi? Nikajibu, sioni mtu. Akaniangalia na kusema, sasa umeona, maisha ni ubatili, umekufa, na mahali hapa uliposimama sio dunia unayoweza kuiona. Siku ukifa, ndugu yangu, utalishuhudia hili jambo kwamba utakuwa umesahau kabisa kuhusiana na dunia. Akaniuliza tena, umeishi muda gani duniani? Nikamuuliza, dunia, dunia, dunia ni nini? Iko wapi? Ghafla nikaingiziwa kumbukumbu kidogo akilini mwangu. Nikasema, oh, kumbe kule nilipita tu. Ndugu zangu, hata kama utaishi miaka 200 duniani, unapita tu. Kuna Kuna mtu katika Biblia aliishi miaka 969 na alikuwa anapita tu duniani. Nataka nikushauri tu, hii dunia tunapita tu, usiache iharibu maisha yako ya milele. Tunapita tu duniani hapa na siku moja tutaondoka. Baada ya hapo nilimwangalia yule mtu nikamuuliza, samahani, hivi wewe ni nani? Aliniangalia na kisha akasema, mimi ni kivuli chako. Tumeishi pamoja duniani tangu siku unazaliwa mpaka hivi leo. Wengi wenu hamjui hata kama mna vivuli. Kwa sasa unaonekana mtu wa maana mno. Ipo siku inakuja, hutaonekana kuwa mtu wa maana. Sasa unaonekana mtu mwenye heshima zake, mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye nguvu na uwezo. Siku inakuja ambayo vitu vyote vitakuwa havina thamani. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na katika mwisho huo kivuli chako kitaonekana kuwa na mamlaka, nguvu na uwezo juu yako. Hicho ndicho kilichonitokea mimi. Huyo mtu akaniambia, mwana wa binadamu, muda wa kuondoka umefika. Mara tu baada ya kusema maneno hayo, tuliinuliwa juu kwa spidi ambayo huwezi kuwa nayo na huwezi kuipinga. Itakapofika zamu yako, utakumbuka kuwa huna uwezo wa kudhibiti hiyo spidi. Ndiyo maana sina utani juu ya roho yangu. Roho yangu ni yenye thamani mno. Sitaki kwenda jehanamu, wala sintakwenda jehanamu. Kaka na dada zangu, tulipokuwa bado tukienda kwa mwendo kasi, tuliingia katika ukumbi mmoja, mimi pamoja na kivuli changu. Ukumbi huu ulikuwa na skrini kubwa sana, na katika skrini hiyo kulikuwa na mwanamke aliyekuwa uchi amelala chini anazaa. Kivuli na mimi tulikuwa karibu sana na hiyo skrini. Kivuli akaniuliza, huyo mtoto ni nani? Nikasema sijui. Akasema, huyu ni mama yako mzazi, na mtoto huyo anayezaliwa ni wewe. Siku hiyo ndugu yangu, utaona jinsi mama yako alivyopata shida kukuzaa. Kila kitu kilichotokea siku mama yako anakuzaa utakishuhudia siku hiyo. Utaona jinsi walivyokuchagulia jina na kukufanyia sherehe ya kukupa jina, namna walivyokuwa wamekuvalisha nguo siku hiyo. Yaani utashuhudia kila kitu. Utaona pia jinsi ulivyoanza kukua na kutoka katika ile miaka ambayo huhesabiwi majukumu na kuingia katika ile miaka ya uwajibikaji. Miaka ya uwajibikaji ni ipi? Ni siku, tarehe na muda ambao mtoto anaanza kuelewa dhambi ni nini. Inaweza kuwa ni miaka 3 au 5, kutegemeana na malezi anayolelewa mtoto huyo. Muda ule ambao tu utakaotambua tendo ambalo ni dhambi. Malaika watano watashuka na kukaa nawe tangu muda huo mpaka utakapokufa. Malaika wa kwanza, huyu anaangalia moyo wako. Atakuwa anaandika kila kitu kinachotokea katika moyo wako tokea umri wa miaka 3, 4 au 5. Hebu fikiria ukubwa wa kitabu ulichonacho mpaka sasa hivi. Kazi yake kubwa kwako ni kuangalia mawazo mabaya ndani ya moyo wako. Malaika wa pili, huyu ana kazi ya kurekodi kila tendo ulilolifanya maishani mwako tokea umri wa miaka 3, 4 au 5 mpaka utakapokufa. Kila kitu ulichokifanya kinarekodiwa na malaika. Malaika wa tatu, yeye anaandika matendo yako yote mazuri na mabaya. Malaika wa nne, huyo ni malaika mlinzi wako anayekulinda na mambo yote mabaya. Malaika wa tano ni malaika kiongozi. Yeye anasimamia malaika wengine wanne wanaokusimamia. Siku utakapokufa ataondoka mara moja duniani na kwenda kukusubiria mpakani mwa mbinguni, heavenly border. Wapo Wakristo wengi sana, wachungaji wengi, waangalizi wa makanisa wengi, makasisi wa makanisa, maaskofu na wengine wengi ambao wenye vyeo mbalimbali, marais, magavana, Wakurugenzi wa makampuni, mawaziri na wengineo wengi ambao baada ya kufa malaika wao hutangulia kuwasubiri mpakani mwa mbinguni na hawajawahi kuonana nao tena. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mtu anakuwa ameshatupwa jehanamu. Kwa uzoefu wangu nilioupata, kama nilivyosema huko nyuma, zipo kumbi za mahakama 23 ambazo ni lazima uzipitie kabla hujafika boda ya kuingia mbinguni. Nitakueleza kumbi hizi moja baada ya nyingine. Ninakuombea siku hiyo itakapofika ya kuitoa roho yako, muda wako wa kuondoka hapa duniani, malaika wako hatarudi mikono mitupu mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baada ya mambo yote haya, kivuli changu kikaniambia, mwana wa binadamu, tunakwenda safari ya siku 40. Hizi ni siku 40 ambazo niliambiwa ni siku ambazo kivuli kinanipeleka kila mahali ambapo wewe ulishawahi kufika na kutenda uovu mahali hapo. Na baada ya kwenda kila mahali utapelekwa nyumbani kwako. Hiyo ndio sehemu yako ya mwisho. Kwa nini? Ili Mungu abaki kuwa Mungu, ni Mungu mwenye haki katika hukumu zake. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 51 mstari wa 3 inasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikanaye kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Baada ya kutembezwa kila mahali, nilipelekwa mahali ambapo marehemu wanaotoka dunia nzima wanakimbia kwa kupanga foleni. Nadhani unaikumbuka sehemu hii, nilikwisha kusimulia habari zake pale nyuma. Nilipofika tu, nilijikuta tayari nimeshaungwa katika foleni. Nilipogeuka kuangalia nyuma yangu, tayari kulikuwa na maelfu waliojipanga foleni nyuma yangu, wote tukikimbia. Kivuli kikaniambia, watu wanaokufa duniani kila dakika ni zaidi ya watu 5,000. Tulivyokuwa tukizidi kukimbia kuelekea mbele, na wakati huo huo kivuli kikiendelea kunisemesha, Abrahamu, unakumbuka siku ile uliposema uongo tena ukiwa miambarini ukihubiri? Unakumbuka siku ile ulipomtongoza yule mama ofisini kwako? Unakumbuka ile siku ulipoiba nyumbani kwa baba yako? Kivuli kiliendelea kunikumbusha dhambi zote nilizowahi kuzifanya duniani, huku tukiwa kwenye foleni za mbio. Baada ya kunikumbusha kila kitu, akasema, mwana wa binadamu, ninarudi kwa Mungu wako kumweleza namna ulivyoishi maisha yako kabla ya kufa. Nikamsihi sana, ninakuomba sana usiende kusema. Ni wewe peke yako unayejua siri zangu, naomba usiseme. Akaniambia, ni duniani tu peke yake ambako watu hawamtii Mungu, sio hapa. Kisha akapotea. Muda huu tulikuwa tumekaribia makutano ya utengano. Nikaona bango kubwa limeandikwa kwa maneno makubwa, karibu katika makutano ya utengano. Mtu yeyote ambaye hajazaliwa mara ya pili hawezi kamwe kuona ufalme wa Mungu. Hapa ndipo utakapokutana na zile barabara mbili, moja upande wa kushoto ambako yule pepo mchafu amesimama, na njia ndogo ipo mkono wa kulia ambapo yupo malaika ambaye kazi yake ni kusema haleluya, haleluya. Utakumbuka yote haya siku utakapofika hapa, kwa sababu ndiyo mambo yote yanayoendelea kutendeka mpaka dakika hii. Tumia hekima, ipende na kuiheshimu roho yako. Nilikusimulia huko nyuma kwamba ziko kumbi 23 za hukumu ambazo ni lazima uzipitie. Nilikusimulia kuhusu ukumbi wa hukumu ya wokovu. Pia nilikuwa nimeanza kukueleza juu ya ukumbi wa hukumu ya madai na marejesho. Tuendelee sasa. Ndugu zangu, nilifuata njia iliyokuwa ikielekea ukumbi wa madai na marejesho. Mbele yangu niliona jengo kubwa kushinda lile jengo la kwanza. Kulikuwa na bango limeandikwa, Karibu katika ukumbi wa madai na marejesho. Utapekuliwa dhambi zako kabla ya kuendelea. Nilipofika mbele ya mlango, mlango ulijifungua wenyewe. Nikaingia, mlango ukajifunga. Katika ukumbi huu, kama ulishachukua kitu cha mtu, hukurudisha kitu hicho kwa mwenye nacho, basi fahamu kuwa utakwenda jehanamu. Hakuna msamaha. Ngoja nikufundishe kitu. Toba ni kwa ajili ya msamaha tu toka kwa Mungu. Marejesho ni kupata msamaha toka kwa wanadamu wenzako. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19 inasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Mungu anapokusamehe kwa kutumia kifungu hiki cha Matendo ya Mitume, anasahau kila kitu na anaanza kukuita mwanangu. Lakini sasa ulimwibia mtu, lazima urudishe mali ya wizi au useme ukweli. Lakini pia ulimtapeli mtu na kujirundikia mali zisizo zako za halali. Ulikata makubaliano yake ya kupata fedha mkiwa sawa, lakini sasa unajinufaisha mwenyewe. Ni lazima useme ukweli na kuacha hiyo njia na kwenda kumwendea na kumwambia ukweli. Unapofanya msamaha huu, unadhihirisha kuwa umepata ufahamu juu ya heshima na thamani ya mwanadamu mwenzako ambaye ulimkosea na kumdhulumu mali zake. Kama ulikuwa ukiiba kazini kwako, ni lazima urudishe fedha zote ulizoiba kwa wenzako. Kama ulikuwa ukimwibia mume wako, piga goti na uanze kuomba msamaha. Mweleze kuwa nilichukua hela toka katika pochi yako. Wanaume, kama ulikuwa ukimkopa mke wako hela ukiahidi kwamba utazirudisha na hukurudisha, rudisha hela zake zote ulizozikopa na omba msamaha, kwa sababu inakufanya uonekane ni muongo na pia ni mwizi. Iwapo mke wako atakusamehe deni lako yeye mwenyewe bila wewe kumwambia nisamehe deni lote au nitakupa nusu, mke wako akikusamehe basi utakuwa umesamehewa, na usifanye utani na kitu ninachokueleza hapa. Nilipofika katika ukumbi huu, nilikutana na baba mmoja aliyekuwa ametoka katika mji wa Egidi. Kabla ya kufa kwake alikuwa na shamba la kokoa. Rafiki yake pia alikuwa na shamba la kokoa, na mashamba yao yalikuwa karibu sana. Ilikuwa ni lazima apite shambani kwa rafiki yake ndipo aweze kufika shambani kwake. Mambo haya yote tulikuwa tukiangalia katika screen. Siku hiyo aliamka mapema asubuhi na kwenda shambani. Wakati anakatisha katika shamba la rafiki yake, akaona kokoa moja iliyokuwa imeiva, akaichukua na kuila. Wakati wa kurudi, alikutana na rafiki yake akiwa shambani kwake. Walisalimiana, lakini hakumwambia kuwa alichukua kokoa moja iliyoiva na kuila. Alimuaga na kuondoka. Baada ya hapo aliugua na kufa. Katika ukumbi ule wa madai na marejesho, alisikia sauti ikimwambia, ondoka. Kosa lilikuwa ni kokoa moja aliyoitoa shambani kwa rafiki yake. Mtazamaji na msikilizaji, tuishie hapo kwa leo. Lakini pia kwa mwendelezo wa ushuhuda huu na shuhuda nyingine nyingi na simulizi za kweli, usisite kutembelea na kututazama katika chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kama Promover TV, PROMOVER TV. Lakini pia kwa mawasiliano pamoja na ushauri na mambo mengine, unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari alama ya kujumlisha 255 766 294 335 ama alama ya kujumlisha 255 784 074462 au kwa alama ya kujumlisha 254 113 844 735. Hiyo ni nambari ya Kenya. Asante na tukutane katika sehemu inayofuata.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.